Na mimi kama party leader, mnasikia? Mimi ndio party leader ya ODM Linda Mwananchi. Ile ingine ni debe tupu, ile ingine ni debe tupu. Ruto, we are sending you home. Ruto, we are sending you home. Ruto, tunakupeleka nyumbani. Juzi Busia ameua vijana watano. So this is the end game. Lazima Kasongo aende nyumbani. Nilisema this is the happiest day of my life, kwa sababu huyu gavana anaitwa Kang'ata. Kang'ata oye!
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Kang'ata oye! Kang'ata oye! Huyu Kang'ata nimepiga na yeye siasa akiwa katika shule, akiwa katika university, hata kujifunza sheria tumefanya na yeye. So when I saw Kang'ata today, I know the game is done. Kasongo is gone. Kasongo is finished. Tuna rally ingine. It is my responsibility. Kwa sababu huyu Kang'ata, we grew with him as a young man. So I am the one to introduce Kang'ata to this audience. Ya kwamba in Kang'ata we have a true leader for Kenya. Kang'ata oye! Kang'ata oye! Osotsi oye! Babu oye! Sifuna oye! Kibagendi oye! Na sisi sote oye! Kang'ata, karibu, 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 karibu.
Harambee! Harambee! Mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo kwa ũingĩ. He, e, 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 e. Wapi mikono, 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 mikono. DJ, DJ. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja, na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia wana katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio?
So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio? Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio? Wajua DJ, iko wimbo inasema my people.